Haleluya, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Karibu tena kwenye kipindi. Leo nataka nizungumze zaidi kwa wale watu ambao hawajaoa lakini pia wale watu ambao hawajaolewa. Ni kwamba kama hujaoa bado, lakini kama hujaolewa bado, nakushauri na nakusisitiza sana. Hakikisha umetengeneza mahusiano yako na Mungu. Hakikisha Mungu ndo awe namba moja kwako. Hakikisha umehusiana na Mungu kiasi cha kwamba Mungu yeye ndiye ambaye anakusatisfy. Kwa maana yeye akiwepo ndani, vitu vingine vyote hata ukivikosa kwenye hii dunia, lakini uweze kusimama katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea hayo kwa sababu unapokuwa unakutana na mwenzako ambaye labda ni mke au ni mume, naye anakuwa na namna yake. Kila mwanadamu nature yetu tunapenda kuwa satisfied, turidhishwe sisi, yani kuna selfish, mimi nilizishwe, mimi inabidi nilizishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa once utakapoingia kwenye ndoa, kama hujafikia kwenye hii state kwamba Mungu ndio namba moja, sio ya kuigiza, lakini Mungu ndio namba moja kwangu, na kweli ukaona na wiki ndani yako, ukafikia kama ile stage, kwa mfano wa Paulo. Paulo anakuambia najua kuishi kwangu ni Kristo, lakini hata kufa ni faida. Kunakuwa kuna shida, inaweza ikasumbua kidogo kwenye ndoa. Na unaweza ukawa motivated, tukipata shida unakuwa motivated, lakini bado mzizi unakuwa hujaongoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine, kama hujafikia, natoa mfano tu wa Paulo mara nyingi, hujafikia kipindi cha Paulo ambapo Paulo akasema ukiona tamaa imekuzidi oa, lakini nakushauri ukiona vipi kuwa kama mimi, kwa maana Mungu awe wa kwanza ndani yako. Mungu akiwa wa kwanza ndani yako inamaanisha atakupa vision. Utaelewa kusudi la wewe kuwepo kwenye dunia, na utaelewa mtu gani sahihi ambaye anaweza akakusaidia kufanya ile assignment ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipojua, usipofikia hapo, wewe pia unaweza ukawa ni chanzo cha matatizo kwenye hiyo ndoa ambayo unakuwa unaiendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine ataniuliza, je, ni kwa namna gani naweza nikafikia hivyo viwango unavyosema? Si kazi rahisi sana, lakini kama ndani ya moyo wako una hamu ya kutaka kumjua Mungu, hakuna kisichowezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana the way ukiwa unazidi kusikiliza positive news, habari njema, gospel, itakujengea imani ndani yako, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nini? Kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unapozidi kusikia maarifa ndani ya neno la Mungu, ndipo unapozidi kupata maarifa ndani yako. Yale maarifa ya neno la Mungu ndio ambayo yatakusaidia kupata truth, kupata ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya ukweli ambao unakuwa umeupata kwenye lile neno la Mungu, ndipo utapata mafunuo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utapewa mikakati, utapewa maelekezo, wewe unafanya lipi kwenye hii dunia. Kuna desire ambayo itanyanyuka ndani yako ya kutaka kumtumikia Mungu, ni kutoka ndani, kwa sababu yeye anakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema, Mungu anasema kwamba mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zako, na njia zangu. Anasema pia linda moyo wako kuliko vyote nini vilindavyo, maana huko ndiko zitakoka nini? Chemchemi ya uzima. Pia Biblia inasema hivi, hazina yako ilipo ndipo moyo wako nini upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa once tukimpa Mungu mioyo yetu, nimesema hapa, tukiwa watu wa kutafuta maarifa kuhusiana na neno la Mungu, tutapata ukweli. Ule ukweli utatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Na once tukishakuwa huru kwenye neno la Mungu, ndipo tunapata pumziko ndani yetu kwa kuona kwamba okay, it's not about me, lakini ni yeye Yesu Kristo ambaye anakuwa anafanya kazi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukishakuwa huru na kupata pumziko katika kazi aliyoifanya Yesu Kristo, ndipo miili yetu tunaitoa kama sadaka iliyo hai, inakuwa ni sadaka iliyo hai mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni sadaka iliyo hai, kwa maana nipo duniani kwa muda maalum kwenye hali ya mwili, lakini kwenye huu muda maalum Mungu nashukuru kwa sababu umenipa jambo la kufanya kwenye dunia. Kama itatokea niolewe, kama itatokea nioe, kwa maana Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika katika watu ambao utakuwa nao, watu ambao Mungu atakuletea kuja kwako, kuna mmoja ambaye yeye Mungu atakuwa amemwandaa special ili aje aambatane na wewe ili muweze kusaidiana katika kubeba ile assignment ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yako au Mungu anakuwa ameweka ndani ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla hujaingia kwenye ndoa, hakikisha umepata muda wa kujichunguza, umepata muda wa kujielewa wewe ni nani. Usipelekwe kwenye ndoa kwa njia ya feelings, hisia, nampenda yule jamani mweusi, yule jamani mweupe, yule dada yuko hivi na hivi. Nope, hapana. Tulia mbele za Bwana, mtafute yeye. I'm telling you, Mungu wetu ni mwema sana na atakupa kile ambacho una deserve. Tatizo likija kutokea lolote kwenye ndoa yako litakuwa ni minor, kwa sababu yupo Mungu ambaye amewapa nyie assignment. Assignment aliyowapa ndio ambayo itabeba ile familia, ndio ambayo itawafanya nyie mzidi kuwa pamoja zaidi na kumkaribia Mungu. Kwa sababu gani? Kila mmoja wenu anakuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, karibu kwa maoni hapo chini, lakini pia unaweza uka comment ili tuweze kujifunza zaidi, lakini pia unaweza ukasubscribe pia ili tuweze kujifunza zaidi. Barikiwa ndugu mtazamaji, na Mungu akubariki sana. Haleluya.